Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yeah, kila siku ya Jumatatu end up tunaweka siku ya Jumapili zen tunakutana Jumatatu fulani vya kinyama kabisa, tunaua kama sio kuchinja na yale mastori ambayo yana trend up kupitia mitandao ya kijamii ya kibongo, lakini pia tunavuka boda tunakupeleka kule Unya Mwezini kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Wakiuliza nani ambaye ana speak loud up kupitia Mino TV, wasanue hapa msanuaji Jackson Jambele Busy Man na komeka safi kabisa. E bana, wote tunamfahamu Alikiba, lakini pia Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao huwezi kuwakuta amekaa sehemu moja, kwa sababu inaaminika kwamba moja kati ya jamaa wana bifu, lakini pia wana kitu ambacho kilipelekea kuwatenganisha. Back in the days tunafahamu jamaa alikuwa karibu sana, lakini kuna miaka miaka fulani hivi ambayo iliweza kufika baada ya Diamond Platnumz kuweza kutambulika vyema kabisa kupitia game la muziki wa Bongo Flava design kama tukuweza kuwaona akiwa karibu kabisa. Hasa mashabiki wengi wanatamani kufahamu nini sababu, lakini pia kitu gani ambacho kiliweza kuwasibu jamaa mpaka kupelekea kuwa kama paka na chui. Yo man, ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi si tu Team Kiba lakini pia Team Diamond Platnumz wengi wanatamani kufahamu bwana, kitu gani ambacho kiliweza kuwasibu washikaji ambao wanapeperusha vyema kabisa bendera ya muziki wa Bongo Flava mpaka kupelekea washikaji kuwa na bifu ambalo limekuwa kubwa sana, si tu kwao lakini pia kwa mashabiki wao ambao wanafuatilia kupitia ngoma zao. Lakini kwa katika nyakati tofauti tofauti, kila mmoja akiulizwa kupitia Media House design kama alikwepa kuhusiana na swali hilo hapo na kudai kwamba wako peace kabisa, hawana bifu, lakini pia hawajawahi kufikiria kuwa na bifu. Asa moja kati ya mameneja ambaye anapatikana kupitia lebo ya WCB Wasafi, hapa namzungumzia Mkubwa Fella, moja kati ya manager ambaye ana heshima kubwa sana kupitia mziki wa Bongo Flava, kwa sababu tunafahamu kundi la Yamoto Band, huwezi kulitaja kundi la Yamoto Band bila kumtaja Mkubwa Fella, moja kati ya mafaunda ambao waliweza kuwatambulisha vyema kabisa mtu kama Mbosso Khan Oze kutokea WCB Wasafi, lakini pia Aslay Siaka, bila kumsahau Beka Flavour, lakini pia Enoch Bella. Hiyo ni moja kati ya miamba ambayo alikuwa akipatikana kupitia joint moja tunazungumzia Yamoto Band. Hasa tarehe na siku kama leo tunafahamu kwamba Mkubwa Fella alishawahi kuhojiwa kupitia Media House na kudai kwamba anatamani day one kuona kolabo kati ya Diamond Platnumz lakini pia Alikiba ikiweza kutokea before hajasepa kupitia ulimwengu ambao tunaishi. Yo, design kama Mkubwa Fella ameweza kutuchana hapo na kudai kwamba beef kati ya Diamond Platnumz lakini pia Alikiba ni moja kati ya beef ambalo linafaidisha baadhi ya watu. That's why kuna baadhi ya watu ambao wanasimama katikati ya ile beef, wanatamani kuliona ile beef likiendelea, lakini pia wanatamani kuona kabisa washikaji wakiwa peace kabisa. Ozo ilinukuliwa kwa msanii Diamond Platnumz ambaye alitamani day one kuona kabisa bifu lao linakaa fresh kabisa na kila mtu wanapeana respect ambayo inatakiwa. Tunakumbuka Wasafi Festival, moja kati ya show ambayo ilikuwa ikiandaliwa na wasanii kutokea WCB Wasafi. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alishawahi kumwalika Alikiba. Yo man, ikiwa ni moja kati ya zile hatua za kutaka kuclear yale mambo yote ambayo yalikuwa yakiendelea kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Alikiba. Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz inaweza kaa easy, lakini kwa upande wa Alikiba inaweza kaa kipengele kidogo, kwa sababu tunafahamu bwana Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye inapokuja suala la WCB Wasafi bwana amekuwa akiclear hata yale maswali kutoka kwa waandishi wa habari. E bana, kitu gani ambacho na kiexpect kati ya Diamond Platnumz lakini pia Alikiba? Jamaa wataweza kufanya collabo ama inakuaje? Yo, drop your comment kupitia uwanja comment, then nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa, lakini pia ukiniita msanuaji na kwa imekaa kinyama kabisa.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.